Kwa yale mazuri kwetu ambayo twayahitaji. Hii ni siku pekee
Ya mtoto wa Afrika.
Hii ni siku pekee
ya mtoto wa Afrika.
Kusikilizwa mawazo yetu hakika ni vizuri, tutafurahia bara letu kuwa liko vizuri. Sifa kwako viongozi wetu, mnatujali vizuri. Hii siku ya pekee
ya mtoto wa Afrika.
Hii siku ya pekee
ya mtoto wa Afrika.
Ndugu mgeni rasmi, watoto tuliopo hapa ni watoto tunaosoma shule na watoto ambao hawasomi shule. Sote kwa pamoja tunashukuru sana kwa uongozi wa wilaya kutupa nafasi ya kuandaa maadhimisho ya mtoto wa Afrika, kwani ndiyo siku ambayo watoto tunaweza kutambua haki zetu mbalimbali na wajibu wetu katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, sisi kama watoto tunayo haki ya kupata elimu, chakula, mavazi, matibabu, kusikilizwa, kushirikishwa, kucheza, kulindwa na kuthaminiwa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na haki hizo tunazostahili kuzipata, tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa katika eneo letu ni vitendo vya ubakaji na ulawiti ambavyo vinakatisha ndoto za sisi watoto na kutuletea majeraha makubwa ya mwili yanayodumu maisha yetu. Hii inatokana na imani ya kushirikiana na tamaa. Pia mimba za utotoni ambazo kwa miaka ni 10 mpaka 15, hizi zote ni kutokana na jamii kutothamini watoto na ukosefu wa mabweni ya watoto wa kike ambayo inasababisha na watoto kukaa mbali na maeneo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa elimu tunakabiliana na upungufu wa walimu na upungufu wa vyumba vya madarasa unaopelekea utoaji duni wa elimu. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kutopata chakula cha mchana kwa baadhi ya shule, na hii ni kutokana na baadhi ya wazazi kuwa chachu ya kutochangia chakula shuleni kwa kuamini kuwa baadhi ya watoto tunatoka jirani.
Kunako mwaka 1991 wakuu wa Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika OAU walianzisha siku ya mtoto wa Afrika kama kumbukumbu ya uasi dhidi ya wanafunzi uliotokea hapo tarehe 16 Juni mwaka 1976 huko Soweto, Afrika Kusini. Wakati huo wanafunzi watoto wadogo waliandamana mosi kupinga mfumo na elimu duni waliokuwa wanapatiwa. Leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambapo tunakumbuka mauaji waliofanyiwa wanafunzi wa Soweto, Afrika Kusini Juni 16 mwaka 1976. Mtoto huwa anakumbana na changamoto kadhaa. Basi ni wajibu wa jamii kuhakikisha vikwazo kwa mtoto wa Afrika kupata elimu bora vinaondolewa na kuangalia vipi watoto wanaweza kuripoti kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu wanaofanyiwa. Nchini Tanzania tunaadhimisha siku hii tukiwa bado tunapambana na ukatili wa kijinsia, hatari ya kuolewa katika umri mdogo, kutumikishwa kwenye tumbaku na machimbo, mimba za utotoni, ubakaji, ulawiti na kutelekezwa. Wanaharakati wa kupambana na haki za watoto wanasema ukosefu wa uwazi na uwajibikaji ni sehemu inayorudisha nyuma harakati za kumkomboa mtoto. Uwajibikaji huu kwa halmashauri ya Chunya ni kikwazo kikubwa, kutowajibika. Hivyo siku ya mtoto wa Afrika inaadhimishwa kwa kuangalia maslahi mapana ya mtoto wa Afrika na inawapasa watu wazima kujitolea kwa hali na mali katika nafasi zao ili kushughulikia changamoto nyingi zinazokabili watoto katika bara zima la Afrika.
Watoto wanapaswa kulindwa dhidi ya ukatili na unyama wanaoweza kutendewa ndani na nje ya familia zao. Watoto wanapaswa kuepushwa na ndoa na mimba za utotoni kwa kupewa na kulisishwa pia. Tunakumbusha kuwa ili kuyafikia malengo ya haki ifikapo mwaka 2040, ipo haja ya kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa nyuma katika kujua haki zake, kumlinda dhidi ya masuala ya ukatili na kuwafanya wawe huru kuzungumza. Na hii ni kwa kuongeza nguvu ili kuwafikia watoto hasa wale wasiofaidika katika kukua na kujua haki zao za msingi. Hivyo kanuni kuu ni kuhakikisha kila mtoto anapata haki kuanzia ngazi ya familia mpaka jamii kwa ujumla.
Mtoto wametamka mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba wao wana haki ya kulindwa, lakini wana haki ya kusikilizwa, wana haki ya kupata elimu, wana haki za msingi nyingi wamezitaja hapa. Pigia makofi tena. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa pamoja hawa ni watoto wachache waliowakilisha Chunya. Tuko hapa wanawakilisha Chunya watoto hawa.
Watoto safi! Siku ya mtoto wa Afrika safi! Chukue fursa hii kwanza kushukuru kwa maandalizi mazuri ambayo mmeandaa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Ninajua siku ya mtoto wa Afrika huwa ni tarehe 16, lakini sisi tukaona ni vizuri tuadhimishe siku ya leo. Tusingeweza kuacha siku hii ipite kavukavu. Nami kama upande wa serikali ninayapokea yote yaliyotolewa na watoto wetu, lakini nitapenda sasa nijibu baadhi ambayo wameyatoa kama maombi ama kama ushauri. Sisi kama serikali ama wazazi wao tuyafanye, na kwa kweli ndio kitu ambacho hata wao wanaona kama yakifanyika hayo watakuwa kwenye mazingira mazuri ya makuzi yao. Nianze na kupitia risala yao wameeleza mambo mengi. Nitagusa baadhi kwanza. Kwanza awali ya yote, watoto najua mnanisikiliza. Mmeongelea habari ya kula shuleni, mmeongelea habari ya madarasa, mmeongelea habari ya upungufu wa walimu, mmeongelea habari ya ubakaji, ukatili wa kijinsia. Kwa kweli ni mambo ambayo ni vizuri mmetukumbusha. Tunafahamu hayo mambo yanawezekana yanafanyika, lakini na ninyi mmeweza kuyaeleza vizuri. Kwanza nipende kuwataarifu watoto wetu, serikali yenu inawatambua, na ndio maana katika nyakati zote imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri ya watoto wa Afrika na watoto wa Tanzania waweze kusoma vizuri na kukua katika makuzi sahihi. Hivi tunavyoongea hapa, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na sisi Chunya kama sehemu ya Tanzania tumepewa mgao huo. Tunajenga madarasa sehemu mbalimbali na ninyi mnaona kwenye shule zenu. Kwa hiyo tatizo la madarasa linakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Tunapenda tumshukuru kwa niaba yenu, tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu pamoja na serikali na watendaji wote kwa kuliona hili, na ni jambo muhimu sana kwamba mweze kupata madarasa ya kutosha. Na hivi tunavyoongea tuna miradi mingi inaendelea huko kwenye shule zenu.
Kama sio madarasa ni matundu ya vyoo. Na pia tumeletewa fedha kwa ajili ya kuhudumia baadhi ya zahanati, lakini hata vituo vya afya. Kwa hiyo swala la afya, swala la elimu, serikali imeweza kutuletea fedha, na kwa kweli tunashukuru sana, na tunajua baada ya muda mfupi kutakuwa hakuna matatizo ambayo mmeyasema. Fedha ambayo tumeletewa sisi kama Chunya ni zaidi ya bilioni 1. Hebu naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Zaidi ya bilioni 1 imeletwa kwa ajili ya kuwahudumieni kwa upande wa shule, kwa maana ya elimu na afya. Kwa hiyo kero mlioisema imepata majibu, lakini bado hata pia kuna jitihada za halmashauri zinaendelea kuweza kuhakikisha matatizo yote yanaisha. Ndugu wanafunzi na ndugu walimu, kwanza nipende kuwapongeza walimu wenu. Walimu wanajitahidi sana, pamoja na changamoto kwamba wao ni wachache, lakini wamejitahidi katika uchache wao kujitahidi kuwapa elimu. Na mimi nitumie fursa hii niwapongeze sana walimu wa wilaya ya Chunya, na hususan walimu wa shule ya msingi. Ni walimu wote, lakini nianze na shule ya msingi. Shule za msingi, pamoja na changamoto zote mlizozisema, pamoja na uchache wa walimu, lakini shule ya msingi matokeo yao yamekuwa ni mazuri sana. Hebu tuwapigie makofi. Changamoto zilizopo shule ya msingi, tumekuwa wa kwanza kimkoa katika matokeo. Piga makofi tafadhali. Na miaka mitatu mfululizo tumeendelea kuwa vinara. Kwa hiyo changamoto ambazo zinakuwepo tunaahidi tunaenda kuziondoa ili tuendelee kuweka mazingira mazuri zaidi, muendelee kufanya vizuri. Shule za msingi katika mkoa wa Mbeya ziko nyingi sana, lakini kama Chunya tumeweza kufanya vizuri na kuwa wa kwanza, sio jambo dogo, tunapaswa kujipongeza. Ninaambiwa kuna shule ambazo watoto hawali shuleni. Hili ni jambo ambalo kwanza linanishangaza. Ni kweli hata upande wa watoto kula shule, sisi Chunya tunaongoza. Katika kata 20 tuna kata 8 ndio hawali shuleni, kata 12 wanakula shuleni. Lakini bado tunajiuliza kama wenzetu pia wilaya zingine wanataka kuja kujifunza Chunya, wamewezaje watoto kula shuleni? Bado hata sisi tunapaswa kutafakari hizi kata 8 ni nini kimetokea, kwa nini watoto hawali shuleni? Na mimi sasa kupitia fursa hii, kupitia nafasi hii, nataka niwapelekee ujumbe wale wote viongozi wa hizo kata 8 ambao wao wamebaki nyuma, watoto hawali shuleni, na inawezekana hata hii risala inayoongea watoto hawali shuleni ni wao. Kata 12 watoto wanakula shuleni, kata 8 na nitazitaja. Sasa nitaomba sana hawa viongozi walio kwenye kata hizi wajitathmini. Kama wenzao watoto wanakula shule, shule zao zote katika kata, wao hawali shuleni. Maanake kwenye kata kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna watendaji wa vijiji, kuna watendaji wa kata. Hawa wote katika hizi kata 8 nazoenda kuzitaja, hebu wajitathmini.
Maana yake kama wao wanabaki nyuma, ina maana kuna matatizo, na sisi tutakwenda kuchukua hatua juu yao. Kata ambazo hawatoi chakula shuleni, kata nzima, kuna kata ya Nkungungu, kuna kata ya Upendo, kuna kata ya Mamba, kuna kata ya Mbugani, kuna kata ya Itewe, Mheshimiwa diwani yuko hapa, kuna kata ya Matundas, kuna kata ya Bwawani, kuna kata ya Mkola. Hawa ni kata nzima, hakuna shule yoyote kwenye kata hizi inatoa chakula. Sasa watendaji wa kata hizi, watendaji wa kata hizi, watendaji wa vijiji katika kata hizi, Mheshimiwa Mkurugenzi, hawa waandikiwe barua, waandikiwe barua na wapewe muda waanze utaratibu wa kuwashirikisha wananchi chakula kianze kutoka. Huo muda ukipita, kama utekelezaji haujafanyika, tuchukue hatua, kwa sababu mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, wale wako kwenye nafasi ambayo wewe utachukua hatua mara moja. Lakini wale wenye viti wa vijiji na wao watajitathmini kwamba kwa nini wanapaswa kuendelea kuwa wenye viti wa vijiji katika vijiji ambavyo watoto wao hawali shuleni. Watoto wenyewe wanaeleza hapa kitendo cha kula shuleni pengine katika hizi kata 12 ndio kimetuletea ufanisi hata wa matokeo ya shule za msingi, kimetuletea utulivu wa watoto kusoma vizuri, na ndio maana tumekuwa wa kwanza kimkoa na tumekuwa wa kwanza mfululizo. Kwa hiyo hatuwezi kukubali viongozi wengine wachache wa hizi kata 8 kuturudisha nyuma. Tutachukua hatua, na kama ikiwezekana kuwaondoa kwenye madaraka yao, tutawaondoa, tuweke watu ambao watatusaidia. Kwa hiyo tutachukua hatua kwenye hizi kata 8.